Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Songwe tulianza maandalizi ya ujenzi wa ofisi ya chama mkoa mwaka 2022 ambapo tuliomba kupewa fedha kutoka kwa katibu mkuu kiasi cha shilingi milioni 5. Fedha hiyo ilitumika kununua kiwanja na kulipia gharama za hati ya kiwanja ambayo tayari imekwisha kupatikana. Mwaka 2023 kamati ya utendaji ya mkoa wa Songwe na kamati K zilipitisha azimio la wajumbe kuchangia shilingi 10,000 kwa kila kikao ambacho wanachokutana nacho. Kikao kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mkoa, baada ya kuona gharama za ujenzi ni kubwa kuliko michango inayotolewa, mwezi Januari mwaka 2024 wajumbe wa kamati ya utendaji mkoa na wajumbe wa kamati ya ushauri wa wafanyakazi wanawake mkoa walipitisha tena azimio la kutoa fedha za vikao vya kamati ya utendaji na kamati ya wanawake vilivyofanyika mwezi Aprili mwaka 2024 na kuielekeza fedha yote ile kwenye ujenzi wa ofisi ya mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya fedha ya vikao kuletwa mwezi Aprili 2025 kiasi cha shilingi milioni 9,470,000 ikaongezwa na shilingi milioni 2,500,000 ilikuwa ikichangwa na ujumbe kwenye vikao vyao mbalimbali na ilipatikana jumla ya shilingi milioni 11,970,000. Mwezi Juni mwaka 2022 ujenzi wa ofisi ulianza. Wakati ujenzi wa ofisi unaendelea, tulimwandikia barua katibu mkuu ya kuomba fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa boma na upanuaji. Tunaomba kutumia fursa hii kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, Katibu Mkuu, viongozi wote wakuu kwa kupokea na kukubali ombi letu, ambapo tulipokea jumla ya shilingi milioni 18 kutoka ofisi ya Katibu Mkuu. Tunashukuru sana kwa mchango huo pamoja na ule wa ununuzi wa kiwanja na gharama za hati. Bila mchango wa fedha kutoka ofisi ya Katibu Mkuu pekee yetu tusingeweza kufikia hatua hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo hili hadi kufikia hatua hii ya upauaji, jumla ya fedha shilingi milioni 40,120,000 imetumika. Michango kutoka kamati ya utendaji mkoa ni shilingi milioni 11. Michango ya wadau mbalimbali ni shilingi milioni 5,050,000 na michango kutoka ofisi yetu ya mkoa ni shilingi milioni 5,100,000 na michango kutoka ofisi ya katibu mkuu ni shilingi milioni 18. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hatua hii ya ujenzi tuliofikia, bado tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 74,421,500 ili kuweza kukamilisha ujenzi wa ofisi ambao unajumuisha pia ujenzi wa fensi pamoja na kusawazisha eneo la kiwanja. Tayari tumekwisha kuandika barua ya maombi kwa katibu mkuu kuomba fedha hiyo. Kwa kuwa leo umefika mwenyewe, tunaomba na tunayo matumaini makubwa kuwa utatoa maelekezo ya ukamilishwaji wa jengo hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo tumejieleza kwenye taarifa yetu fupi, ndugu zangu hawa ambao tumelazimika kuwaita wanatoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu, wamekuja hapa kwa kujitolea, kwa sababu hatuna bajeti yoyote ya kuwaleta wajumbe wa kamati ya utendaji na kamati za uratibu. Tuliwaambia kwa umuhimu wa tukio hili na hii kazi ambayo imefanyika mkoa wa Songwe, lakini na thamani ambayo tumepewa na ofisi yako, niombe viongozi wenzangu muwepo kwenye tukio hili muhimu ambalo linafanyika hapa kwetu leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, imesema kwenye taarifa na sitaki kurudia, wewe umekuwa msaada mkubwa sana mpaka sisi kufika hii hatua. Tumesoma kwenye risala milioni 18 tumepokea kwa ajili ya ujenzi wa jengo, lakini kabla ya milioni 18 tulipokea milioni 5. Kwa katibu, ofisi ya katibu mkuu, kwa maana ya ofisi yako, tumepokea jumla ya shilingi milioni 23. Kwa katika milioni 40,120,000 ambazo tumetumia, milioni 23 zimetoka kwenye ofisi yako. Sisi tumechangia shilingi milioni 17 tu kwa ujumla wetu pamoja na wadau wengine. Lakini niwashukuru sana viongozi wote wa kamati ya utendaji pamoja na kamati K na kamati za uratibu za mkoa wetu wa Songwe kwa ushirikiano waliotoa. Haikuwa jambo rahisi, hata nilivyokuwa naongea na wenzangu wa mikoa mingine kuwapa story kwamba wajumbe wa kamati ya utendaji ya mkoa na kamati K walikubali kuachia fedha yote kwa ujumla wake ya kikao cha kamati K na kikao cha kamati ya utendaji ya mkoa. Haikuwa kazi rahisi. Wenzangu wakaniuliza ulitumia mbinu gani, namna ambavyo tumejenga mshikamano na kuaminiana.
Kwamba kile ambacho tunakifanya ni alama ambayo tumeiacha wote. Lakini jengo unaliona na utapata nafasi baada ya kuzindua, utaingia hapo ndani, utakagua, tutakuonyesha namna ambavyo tumeliplan. Haliwezi kuwa na thamani yoyote kama halitakamilika. Binafsi tumeamua kujibana kweli kweli mpaka kufikia hatua hii. Tuna matumaini makubwa, najua chama chetu ni kikubwa, kina maeneo mengi ya kutoa huduma, lakini tunaamini ili jengo likikamilika kwa 100% litakuwa ni chachu kubwa sana. Alikuwa ananiambia katibu wangu, leo tukipita huko wenzetu wa upande wa pili hata hawana cha kutusemea tena kwa watu wetu, kwa sababu wao hata ofisi yao haijulikani iko wapi. Lakini sisi tuna jengo, hata kabla hatujaingia baadaye tunawaambia wanachama wetu, sisi tunalo jengo la chama, ukiwa na shida zako kuna mahali pa kupeleka. Sasa hii itakuwa na maana kubwa zaidi kama tutaweza kulikamilisha jengo hili kwa 100%. Na hiki kitu kwa namna ulivyokiimarisha chama na mahali kilipofika sasa, inawezekana. Nikukaribishe sana kwenye tukio hili sasa la
1, 2, 3.
Jiwe la msingi la ofisi ya TALGWU mkoa wa Songwe limewekwa na Comrade Tumaini Peter Nyamuhokya, mwenyekiti wa TALGWU Taifa na rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, tarehe 10 Julai 2025.
Wa Wandiba Ngocho, ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa. Nimemwakilisha katibu mkuu wangu Comrade Rashid Mohamed Mtima kwenye ziara ya mkoa wa Songwe. Chama chetu kina utaratibu wa kufanya ziara za kukutana na waajiri. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tulikuwa tunakutana na waajiri, tumekutana na waajiri wa mikoa mitatu, mkoa wa mwisho kwenye awamu hii ikiwa ni mkoa wa Songwe. Tulianza Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, tukaja Mtwara na mwisho tunamalizia Songwe. Katika ziara yetu uongozi wa mkoa pia uliandaa utaratibu wa uzinduzi wa jengo lao la mkoa. Tumefurahishwa sana na tunampongeza sana mwenyekiti wa mkoa huu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama chetu, Comrade Romward Mwashiuya. Tumekuwa surprised kidogo kwa sababu ya kile ambacho tumekuta kimefanywa na viongozi wetu wa mkoa wa Songwe. Kwa nguvu zao wenyewe wamejenga jengo la ofisi ya mkoa, jengo kubwa ambalo limezinduliwa leo na mwenyekiti wetu Comrade Tumaini Peter Nyamuhokya ambaye pia ni rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA. Kwa kweli ukitizama kile ambacho viongozi wa mkoa wa Songwe wamefanya, unaona kabisa chama hiki kinapiga hatua. Kama mkoa unaweza ukafanya jambo kubwa kama hili, basi unaona huko mbele ni kama chama kinajitangaza. Na hii kwa kweli pongezi nyingi ziende kwa Romward Mwashiuya kama mwenyekiti wa mkoa, kwa sababu hili jengo limejengwa chini ya uongozi wake. Sio rahisi kuona viongozi wakijitoa kwa kiwango cha kusacrifice posho zao. Kwa taarifa iliyosomwa hapa ni kwamba viongozi wa mkoa huu wanapokuja kwenye vikao vyao walijipanga wakaamua kuachia, kutenga kiwango fulani cha posho ambacho mtu anapaswa kupokea kwa ajili ya kazi iliyomleta kwenye kikao, lakini amekitenga kwa mapenzi yao mema na chama chetu. Wamekitenga wakakikusanya kwa muda, mwisho wa siku wamefanya kitu kikubwa kama hiki. Ni alama kubwa, na sasa hivi inakuwa ni rahisi. Tunajua kwamba vyama maeneo mbalimbali bado kwa sababu ya uhaba wa ofisi, uhaba wa fedha, wakati mwingine bado vyama vimepanga, vyama mbalimbali bado vimepanga maeneo mengine, lakini hawa uongozi huu wa mkoa huu wa awamu hii wameacha landmark kubwa sana. Huu ni mfano ambao unapaswa kuigwa sio tu kwa chama chetu bali kwa entire community ya vyama vya wafanyakazi kwenye nchi yetu. Ni jambo la kupongeza.